Mke wangu mimi nilichukua nafasi kidogo tu, ni mwanamke ambaye ana roho ya kipekee. Alishawahi kuwekewa sumu na mtu karibu kidogo afe, lakini mtu alimwekea akamsamehe. Amepitia vitu vingi sana. Ni mwanamke ambaye mimi namheshimu. Mke wangu mimi kwanza hapiki.
Mm.
Nimwambia marufuku kuingia jikoni, acha niingie, mimi ndo mwanaume.
Wow.
Wacha we.
Yeah.
Kwa diko diko la baba.
Mimi nampikia mke wangu, namfulia ndani, namtandikia because nampenda na napenda ajisikie kwamba kuna mtu maalum duniani kaletwa kwa sababu yake.
Mm.
Hakuna haja ya kumtia kwenye majaribu aina yoyote. Mtu ambaye ameamua kukupenda whatever utakavyokuwa na akatoa moyo wake, lazima uheshimu. Unajua mwanamke hana muda wa kuenjoy kwenye dunia kama sio na mumewe. Mwanamke anapokuwa na mimba, manake anapojifungua na bidi amlee mtoto mpaka afike miaka 18 ndo anakuwa mkubwa. Sasa kama mwanaume hukuchukua nafasi kumfanya mkeo kujisikia yeye namna gani, yani yeye ni mtu maalum, akaenjoy ukacheza na familia yako, hakuna mtu anaweza kumpa furaha.
Mm. Mm.
Ndio kitu ambacho watu wengi sana wanakosa. Mwanamke bidi amlee mtoto mpaka miaka 18. Katika ulezi huo, kama ukumfanya mwanamke ajisikie huru, anacheka, anaenjoy, we mwanaume hakuchukua nafasi, unafikiri utakuwa huyo ni mke sasa? Au mkeo umemuoa alafu unampa makazi, fua majinsi, mara umempiga. Huyo sio mke huyo. Sasa huyo ni
Umekuja
Ila Wapemba ndo wanaongoza
mfanyakazi.
kumtumikisha tena.
kweli kuwa na malezi hayo kwa wake zao, kwenda Mpemba unakuta mwanaume yeye ndo anaenda sokoni.
Na sisi sokoni mimi naenda mwenyewe, kila kitu nafanya. Na mimi ningeomba, kuna kipindi nimeona kuna kiji clip haki za binadamu wanasema wanawake wa Zanzibar, wa Pemba waache kupigwa, kuwapiga waume za watu waache watu pige.
Eh?
Wasiponipiga mimi wakampiga jirani afu akimpeleka polisi.
Hey!
Ila maneno.
Haya, si unaona sasa mambo hayo, kumbe pia na familia.
Wao wabakie kwenye mambo yao ya haki za binadamu, waende huko wanapigana vita, mambo ya siasa, masuala ya mahusiano. Waache, ubwege unalinda mahusiano. Kama hujabwege, yani huwezi kulinda mahusiano yako.
Mhm.